Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Sauti ya Tumaini, ni kukaribishe tena katika neno la Mungu jioni ya leo. Neno ambalo linakujia muda huu na masaa kama haya. Mimi ninayekuletea neno la Mungu naitwa Mchungaji Cosmas Bunzari Kanunu, wengi wanapenda kuniita mzee wa Sauti ya Tumaini. Nikukaribishe sana katika somo la leo, somo ambalo ni zuri kabisa, tuendelee kujifunza kuhusu imani. Na hii sababu yote ya kufundisha imani ni kwa sababu nataka nikuonyeshe njia ambayo utafikia malengo yako. Hili ndio kusudi kubwa kabisa, kwa sababu usipojua mambo mbalimbali Biblia inasema nini katika imani, utashindwa kuyafikia malengo yako. Nilipozungumza katika somo iliyopita nilisema kwamba katika imani ni lazima uamini kuwa mkono wa Mungu uko pamoja nami kuniokoa na kunitoa katika mateso. Hii ilikuwa ni sehemu ya 17, na leo nataka niingie sehemu ile ya 18. Karibu sana, tuombe kwa ajili ya kuanza kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wangu wote ambao sasa wameweka nafasi kunisikiliza. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, ninakwenda kinyume sasa na roho za kutokuliweka neno katika maisha yetu. Ninakataa hiyo roho kwa sababu haitokani na wewe, yatokana na Ibilisi. Ninawaombea wagonjwa wote ambao wanakwenda kunisikiliza sasa, walioko mahospitali, walioko majumbani, wagonjwa wote nenda kukutana nao kupitia neno lako la uzima katika jina la Yesu Kristo. Wewe uwe Mungu katika maisha yao. Asante kwa sababu unaweza, asante kwa sababu utawaponya, asante kwa sababu utawainua. Mungu wangu na Baba yangu wa mbingu na nchi, ninawaweka wote wafanyakazi na watu mbalimbali ambao sasa wamepumzika hata wananisikiliza. Baba, katika jina la Yesu Kristo ukawasaidie. Asante kwa ajili ya watu wote wa Tabora na nje ya Tabora, katika jina la Yesu Kristo naweka mikononi mwako tunapoanza kipindi hiki. Mungu utembee pamoja nasi. Asante kwa sababu utafanya na utatenda kupitia jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Karibu kwenye somo la leo. Leo tunataka tujifunze sehemu moja ya kwamba katika imani ni lazima ukubali kupitia majaribu, kwa sababu ni sehemu ya kumjua Mungu. Katika imani ni lazima ukubali upitie majaribu kama sehemu ya kumjua Mungu zaidi. Nataka niseme tena, usipojaribiwa utakaa bila kumjua Mungu. Unapowaona watu wamesimama katika imani, hawateteleki, wamepitia majaribu. Awe ni mchungaji, awe ni mwinjilisti, awe ni askofu, ukimwona amesimama vizuri katika neno la Mungu, ni yule aliyepitia majaribu. Lakini nataka nikwambie, ikiwa mtu alipokea hata uchungaji hivi hivi kwa raha, akaenda kusoma, akaajiriwa, hajui majaribu, hawezi kusimama. Ndio sababu unaona hata makanisa yanaingia fujo, kwa sababu atakapoingia kwenye huduma ataingia kama kutafuta kazi za kidunia, kwa sababu hayajui, hajajaribiwa, hamjui Mungu. Tunamjua Mungu kupitia majaribu. Kwa hiyo katika imani ni lazima ukubali kupitia majaribu kama sehemu ya kumjua Mungu zaidi. Haleluya. Nafikiri tuko pamoja mpaka mahali pale. Hii ni sehemu ya 18 katika mfululizo wa kukufundisha imani. Na ninataka nikuambie, bila majaribu huwezi kufikia malengo. Huwezi kufikia malengo. Kila mara nakwambia kwamba unajua hata haya magonjwa ya mlipuko katika nchi zilizoendelea kwao ni majaribu. Wana fedha, wana manyumba, wamejenga nchi mpaka zimekuwa kama mbinguni. Sasa ili wamjue Mungu, yanashuka magonjwa. Ndio wanaanza kutangatanga, wanatumia akili, elimu zao zote, elimu wanapima, hamna. Wanafika mahali wanasema labda tumtafute Mungu. Wakirudi kwa Mungu tu, wakatulia na ugonjwa unaisha.
Ugonjwa wa korona Mungu aliuleta ili aone ni nchi gani, ni watu wa wapi watamjua kwamba Mungu anaweza kuponya korona. Usipopitia majaribu, nirudie neno hili la maana sana, hutamjua Mungu. Cheki watumishi wote waliopitia majaribu wanavyosimama na Mungu wao. Cheki watumishi wote ambao wameingia, wengine wamezaliwa kwenye familia za wachungaji na baadaye wakaingia, wakaenda kusoma, wakapata shahada zao, wana madigrii, lakini angalia huduma yao ni ya kibiashara. Kwa sababu gani? Hawakupitia majaribu. Watafute wachungaji waliolala na njaa, lakini wanaendelea kumtumikia Mungu. Hata wengine wakafiwa na watoto, hawana hela za kutibisha, bado wanamtumikia Mungu. Kaa nao, zungumza nao, utaona wanavyosimama pamoja na Mungu wao. Na ndiyo sababu nakwambia hata wewe unayenisikiliza kwamba katika imani ni lazima upitie majaribu kama sehemu ya kumjua Mungu. Bila hiyo umeshindwa. Mwanzo sura ya 2. Tuanze mahali pale. Huwa napenda sana mimi kuanza na kitabu cha Mwanzo kwa sababu ndipo Mungu anaonyesha karibu mambo yote yanayotuzunguka. Mwanzo sura ya 2. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 utaona katika kile kifungu cha 15 Biblia inasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani mwaweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huyo utakufa hakika. Mungu anaweka jaribu kwa Adamu, lile ni jaribu. Huwa najiuliza sana kwa nini Mungu aliweka masharti asimwache huru Adamu. Anamwekea masharti, vigezo. Fikiri hata wewe upewe kila kitu halafu ukataliwe ka kitu kadogo kabisa. Huyu amewekwa katika bustani akapewa kila kitu, akapewa kila kitu. Lakini tunasoma kamti kamoja tu akaambiwa hapa hapana. Na mimi wanajiuliza maswali kwamba Mungu alitaka nini kwa Adamu? Wewe umepewa kila kitu, umepewa kila kitu, alafu uje ukataliwa kwa kitu kadogo tu, nakataliwa kwa kitu kadogo tu. Matunda yote ya bustani umepewa, kila kitu umepewa, kila kitu umepewa, halafu naambiwa kamuti haka usile. Mawazo yako yote yataishia pale. Kwa nini? Nimekabidhiwa kila kitu, kwa nini? Kumbuka hata Yusufu alipokuwepo Misri, Potifa alimkabidhi kila kitu, benki akaunti zake zote zikawa mikononi mwa Yusufu, kila kitu. Potifa akawa kwa Yusufu kama mfanyakazi, kasoro mke wake tu. Sasa mke wake kwa akili ndogo akasema, kama kila kitu anacho, hata mimi anaweza kulala na mimi, hakuna shida. Hilo ni jaribu, lilikuwa limewekwa jaribu kwa Yusufu. Kipimo, wanatumia neno hilo, kipimo. Majaribu ni kipimo cha imani yako. Usipokubali kuingia katika kipimo, hutamjua Mungu.
Haleluya. Somo hili yawezekana ukaliona kwamba leo mchungaji Kanunu anasemaje? Ndivyo ninavyokufundisha. Usipokubaliana na kipimo, hutamjua Mungu, utakaa mpagani. Hata kama we ni mchungaji au ni mkubwa kabisa wa dhehebu, kama hujapitia kipimo, nina mashaka na utumishi wako. Waulize maaskofu walivyopitia vipimo vigumu kabisa katika maisha yao, lakini wanasimama mpaka leo. Akikusimulia mpaka unaona kwamba ningekuwa mimi pengine nisingeweza. Ukikaa na mimi nikakueleza maisha yangu yote nilikotokea mpaka mahali nilipo sasa, unaweza kusema haiwezekani. Lakini ndio sababu nakufundisha. Akamwambia matunda yote yote ya bustanini, yote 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 unaweza kula. Hajazuiliwa kitu, ila tu mti mmoja, kamti kamoja. Msomi mmoja alikuwa anakaelezea kale kamti, kwanza kalikuwa sio kazuri, ila kalikuwa na matunda tu mengi mengi, halafu kalikuwa kamekaa vibaya vibaya kale kamti. Anasema walakini matunda ya mti mmoja wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa sababu au kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Akamletea na mwanamke akamwacha. Sura ya 3. Kwa sababu mawazo ya Adamu na Eva yalikuwa katika kufikiri fikiri, kwa nini Mungu ametukataza mti mmoja tu? Mawazo yao shetani akapata nafasi ya kuyatumia. Na wewe mawazo yako unayofikiri ndiyo anayopata nafasi shetani kuyatumia. Biblia inasema nyoka katika wanyama wote wa mwitu aliyowatengeneza Bwana Mungu, akiwemo na huyu nyoka ambaye ni shetani, malaika aliyeasi, ambaye na yeye ametengenezwa na Mungu kwa ajili ya kipimo changu na kipimo chako. Akamwendea mwanamke akamwambia, kwani Mungu ndivyo alivyosema kwamba msile matunda yote ya bustani? Eva kwa sababu amesikia vizuri kutoka kwa mume wake Adamu, akaanza kumwelewesha, akasema hapana, sivyo unavyofikiri, sivyo unavyowaza. Matunda yote tumepewa kula. Shetani, kumbuka, ni roho chafu, anaongea na mpinzani wa Mungu. Akasema, lakini matunda ya mti ulio katikati unaouona huo shetani, Mungu amesema tusile. Tukila, hata tukiugusa tu tutakufa. Nyoka akamwambia, sio kweli, hamtakufa. Mungu ni mwongo. Nafikiri Eva kilijipachika kitu kwenye akili yake pahalaka kwamba kweli, kwa nini atupe miti yote ashindwe kutupa mti mmoja tu? Mungu ni mwongo. Akasikiliza kwa makini kipimo chake. Hayo unayoyapitia wewe ni kipimo chako. Ninayoyapitia mimi hata leo ni kipimo changu, ili kumthibitisha Mungu mwenye nguvu.
Ili kumthibitisha Mungu mwenye nguvu. Biblia inasema nyoka akamwambia mwanamke, hamtakufa. Tena anasema hakika Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo, kwanza, kitu cha kwanza, mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama Mungu, mtajua mema na mabaya. Hebu fikiria hayo mambo matatu ambayo inaonekana kwamba kwa maelezo ya shetani ni kwamba Mungu amewaficha, kwamba hawaoni, alafu pia wao hawako mfano wa Mungu kama alivyosema. Halafu kumbe kuna mambo mengine hawajui, hasa yaliyo mema. Sasa haya yalipojipachika, ndio sababu hata wewe pengine unatumiwa watu wanazungumza na wewe, kwa maana shetani wa kwanza duniani ni mwanadamu mwenzako unaishi naye, na inategemea anakueleza nini. Huyo ndiye shetani wa kwanza, anakueleza nini? Kama hapana. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa, watamanika, ni mti wa maarifa, akatwaa katika matunda yake akampa na mume wake, kwa maana ni kawaida ya mwanamke kupika chakula na kumpa mwanaume. Hilo huwezi kulikataa. Hata wewe unapoletewa chakula na mke wako unakula, huwezi kusema leo siri, atakuuliza maswali, umekula wapi? Na chakula cha Adam na Eva yalikuwa ni matunda. Wakafumbuliwa macho wote wawili. Kitu cha kwanza wakajua kwamba wako uchi. Kitu cha pili wakaanza kutamani kujificha. Mungu akawafuata kwa sauti kubwa. Mstari wa 8, kasikia anaitwa Adamu, Adamu. Wakajificha katika miti ya bustani. Mungu wanamfikiri ni mwanadamu ambaye hawezi kuwaona, macho yao yamepofushwa, ingawa wanasema wanaona, lakini hawaoni. Akamwita Adamu, uko wapi? Akasema, Bwana, nimesikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi niko uchi, siko sawa. Kasema, ni nani aliyekuambia kwamba wewe uko uchi? Je, swali la Mungu, umekula wewe matunda ya mti niliyokukataza kwamba usile? Nilikuagiza usile, nilikupa amri, nilikupa kipimo cha uaminifu, umekula. Adamu kaanza kujitetea, akasema, hapana, ni mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Mungu akanyamaza kimya, akamfuata mwanamke. Mwanamke, ni nini ulilofanya? Mwanamke akasema, sio mimi, ni ule uumbaji wako. Si wewe ulimuumba na nyoka? Ndiye aliyekuja akanidanganya nikala. Kipimo, majaribu katika imani, usipoyakubali huwezi kumjua Mungu. Kuanzia hapa Adam na Eva ndipo alipomjua Mungu vizuri. Kuanzia hapa Eva ndipo alipomjua Mungu vizuri, kwamba Mungu akisema kitu, ukifanya kinyume, kinachofuata ni hukumu. Hapa ndipo shetani alimjua Mungu vizuri. Haleluya! Hutamjua Mungu bila kujaribiwa. Ndio sababu hata mapepo wakati wa Paulo yalisema Yesu tunamjua kuanzia Edeni. Kwa sababu Mungu alichofanya, akaanza na nyoka. Kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote, kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami kuanzia leo nimeweka uadui. Kuanzia leo nimeweka uadui kati yako na huyo mwanamke na uzao wako na uzao wake. Maana yake hapa sasa ndipo tunapomuona Yesu, kwamba wewe shetani una uzao, maana yake una malaika wako na mapepo yako, na mimi kuna mwanamke atazaa mtoto, atakuwa adui kati ya wewe, uzao wako na uzao wake, yule mwanamke. Lakini uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, wewe utamponda kisigino. Sasa nani sijui ambaye anakufa? Huyu anapigwa kichwa, lakini huyu anapiga kisigino. Nani anayekufa haraka? Kama mtu atakuvamia akakupiga kwenye kichwa fimbo, utainuka? Msikilizaji wangu, utainuka? Je, akikupiga kisigino, si utakimbia? Utasikia maumivu tu, lakini hufi. Kisigino. Sasa ndiyo tofauti ya shetani. Majaribu yanayokuja ni kama kupiga kisigino tu, lakini jina la Yesu linapiga kichwa cha shetani. Kwa hiyo majaribu ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Majaribu ni sehemu ya wewe kumjua Mungu. Majaribu ni sehemu ya ushindi. Haleluya. Ndio sababu niko hapa kukufundisha. Biblia inaendelea. Nasema akamwambia mwanamke, hakika nimekuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, na mwanaume atakutawala. Hapa ndipo Eva alipomjua Mungu kwamba Mungu hapendi dhambi. Ukienda kinyume na maagizo yake, matokeo yake ni mabaya mno. Ndio sababu majaribu yapo. Ukienda kinyume na mpango wa Mungu unakutana nayo. Wakati mwingine anataka kukuona tu kwamba hivi wewe umesimama kweli na Mungu au unaigiza. Anakujaribu, shetani anamwachilia, anakuja kwako ili akuthibitishe. Ni matokeo. Kamfuata mwanaume, kamwambia Adamu, kwa kuwa wewe umesikiliza sauti ya mkeo wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma, miiba itakuzalia, nawe utakula mbuga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata mpaka utakapoirudia ardhi. Kwa sababu wewe ni mavumbi, utarudi tena mavumbini. Leo watoto tunaowazaa, mimi nitakufa na wewe utakufa.
Hapo ndipo tunapomjua Mungu. Kupitia kipimo cha Adamu na Eva waliposhindwa kushinda, leo kila mwanadamu anakufa. Waliposhindwa na kile kipimo, mpaka leo tunahangaika. Majaribu ni sehemu ya kumjua Mungu. Kwa hiyo unapopitia majaribu, usiyumbe, usipate shida, simama tu. Ukishinda, Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Ukishindwa, utapata mambo ya ajabu. Utashangaa, mateso ni makubwa ukishindwa na majaribu. Leo mwanaume anahangaika usiku kucha, anawaza namna atakavyolisha familia. Na wengine, kuna wanaume wanajinyonga kwa sababu wameshindwa kulisha familia zao. Paulo anawaandikia wanaume, anawaambia mwanaume anayeshindwa kuitunza nyumba yake ni mpagani kuliko hata ambaye hajaokoka. Maana Biblia inasema asiyewatunza walio wake, yani wa nyumbani mwake, ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Ni kipimo cha Adamu aliposhindwa kusimama. Halafu Bwana Yesu sasa, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi. Ikabidi Mungu amwage damu katika bustani ya Edeni kutabiri kuja kufa kwa Yesu msalabani. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu, jua mema na mabaya. Sasa asije akanyosha mkono wake tena akagusa ule, akatoa matunda ya mti wa uzima, halafu akala akaishi milele, wakati nimeshatamka kifo. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ili ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki. Walimjua Mungu vizuri kwamba hapendi dhambi, hapendi uasi. Utamjuaje wewe Mungu bila kupitia majaribu? Utamjuaje Mungu? Hii ndiyo sababu ukisoma Warumi 7 ukaanza na mstari ule wa 15 katika Agano Jipya, kitabu cha Warumi sura ile ya 7, ukaanza na mstari ule wa 15, Biblia inasema kuwa maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukiayo ndio ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu nitendaye ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, Paulo anasema halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lilo jema sipati kulitenda. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali ni lile baya nisilolipenda ndio ninalolitenda. Basi kama lile nisilolipenda ndio ninalolitenda, si mimi nafsi yangu nitendaye, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Ukisoma maneno haya unajifunza nini? Unajifunza maisha ya mwanadamu hata siku hizi. Maana wakati mwingine unajikuta umejaribiwa kabisa, umeanguka kabisa. Kwa nini? Kwa sababu majaribu yanakufanya umjue Mungu. Nakutana watu wanalia, wanaanguka, wanamlilia Mungu wao, wanatubu dhambi zao, wanalia kwa machozi. Kwa sababu gani? Mungu amewashuhudia ya kwamba ulilolitenda siyo sahihi. Na mimi nakuambia leo ya kwamba katika imani Ni lazima ukubali kupitia majaribu kama sehemu ya kumjua Mungu zaidi. Unapopitia majaribu, maana yake Mungu anataka kukuthibitisha. Ngoja nikusomee kitabu kimoja cha Ayubu sura ile ya 42, matokeo ya kujaribiwa kwa Ayubu. Ukisoma kuanzia mstari wa 10, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza baada ya kushinda. Ayubu alipewa mara mbili ya yale aliyopoteza baada ya kushinda. Kama asingeshinda majaribu, asingepewa mara mbili. Kwa majaribu ya Ayubu yalimpa kupokea mara mbili, akamjua Mungu vizuri. Biblia inasema mstari wa 11, ndipo wakamwendea nduguze, ile sura ya 42, waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia kumtunza moyo wake katika habari ya huo uovu wote Bwana aliouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete za dhahabu kila mmoja. Mstari wa 12, basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo. Naye alikuwa na kondoo 14,000, yani mara mbili, na ngamia 6,000 badala ya 3,000, na njozi za ng'ombe 1,000 badala ya 500, na punda wake 1,000 badala ya 500. Alikuwa analipwa mara mbili kwa kila kitu, lakini baada ya kushinda. Sikia tena, kulikuwa na wana waume 7 na binti 3, akarudishiwa, hakupoteza Ayubu. Lakini kitu kingine kilichotokea kwa watoto wa Ayubu, inasema katika nchi hiyo ya Usiani, katika nchi hiyo yote hapakuwepo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wanaume wote. Kisha baada ya mambo hayo, Ayubu akaishi miaka 140 badala ya 70 aliyokuwa nayo, 140. Naye akaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na mema, baada ya kushinda. Ayubu alimjua Mungu vizuri kupitia majaribu. Kwa hiyo unapojaribiwa, usifike mahali ukaona kama Mungu amekuacha. Hapana, katika imani ni lazima ukubali kupitia majaribu kama sehemu ya kumjua Mungu zaidi. Wasikilizaji wangu, wasikilizaji mnaonisikiliza, fika mahali ukubali kuingia. Ukikataa utatenda dhambi. Ukikataa utatenda dhambi. Utapata magonjwa, utaenda kwa waganga wa kienyeji. Biashara yako mbaya hailipi, utaenda kwa waganga wa kienyeji. Mnakaa mnagombana na mume wako, mama, utatafuta dawa sijui za kufanya nini, mnasemanga za kumfanya mwanaume akupende, wakati hakuna dawa. Dawa ni Kristo tu.
Mimi nakwambia ukweli na kufundisha ili ukue kiimani, usimame unapoingia katika majaribu, unajua aha, hapa kuna mtaji wa kupokea mara mbili, kama Ayubu. Unapoingia katika majaribu, hapa ni mtaji wa kupokea mara mbili. Ukijua hivyo umekuwa mshindi. Biblia inasema hivi, akafa Ayubu katika uzee wema, umejawa na siku. Sasa watu wengine hawataki kabisa majaribu. Hebu tukisome kwa taratibu kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza, tusome taratibu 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 tukamalizie kifungu hiki. Biblia inasema, Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa makabila 12 yaliyotawanyika, salamu. Anaanza na neno ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Unahesabu hivyo wewe? Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu. Leo somo hili pengine kwako ni gumu sana. Wewe mama unayepigwa na mume wako usiku kucha, hesabu kuwa ni furaha tupu. Haleluya. Nasema siwezi mchungaji, kwa hiyo mimi siwezi. Wewe baba ambaye mke wako ni mkali, usitafute wanawake wengine ukajifariji kwamba huyu mwanamke bwana. Wengine wanasema kwamba kuoa mwanamke mmoja ni mateso, kama mwanamke katakuwa na kiburi. Kwa hiyo walio mlio wa mke mmoja na wale ambao mnajaribu kuoa wake wengi, hamtatulia. Ukiwa na mke mmoja, mke wako akawa mkali, hesabu kuwa ni furaha tupu. Mama umeolewa na mwanaume mkali, hesabu kuwa ni furaha tupu. Una miaka 3 hujabeba mimba, hesabu kuwa ni furaha tupu. Na wewe baba, hesabu, mpende tu huyo mwanamke ambaye hazai huyo, uhesabu kuwa ni furaha tupu. Kwa nini? Anasema mkifahamu ya kuwa, mstari ule wa 3, kujaribiwa kwa imani yenu huleta thaburi. Kwa maneno mengine, kujaribiwa kwa imani yako kunaleta baraka. Kwa hiyo kumbe hujaribiwe wewe, inajaribiwa ile imani ulionayo. Sijui kama unakielewa kifungu hiki vizuri. Yakobo hasemi kwamba kujaribiwa kwako, anasema kujaribiwa kwa imani yako. Kumbe kinachojaribiwa sio wewe, inajaribiwa ile imani yako. Ndio sababu nasema katika imani ni lazima ukubali kupitia majaribu kama sehemu ya kumjua Mungu. Kwa sababu gani? Hujaribiwi wewe, inajaribiwa imani uliyo nayo. Kama unanielewa vizuri, kama unanielewa vizuri kwenye kifungu hiki cha 3 cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza, umepona. Kuanzia leo hutaniuliza maswali mengine zaidi. Unapojaribiwa usiseme unajaribiwa wewe, inajaribiwa ile imani ulionayo. Unapokatazwa na mume wako kwenda kusali, hujaribiwi wewe mama, inajaribiwa imani ulionayo.
Mtoto kijana uliyeokoka, unapokatazwa na wazazi kwenda kusali kwenye ibada, hujaribiwi wewe, inajaribiwa imani ulionayo, ili Mungu akuthibitishe kama utasimama kweli. Ayubu walipokufa watoto wake, sio Ayubu alijaribiwa, imani ya Ayubu ilikuwa inajaribiwa. Ndio sababu tulisoma katika Ayubu 42. Ayubu aliposhinda, Mungu aligeuza uteka, akamlipa mara mbili kila sehemu aliyopoteza. Akawagawia urithi watoto wake, akaishi vizuri, akawa safi. Haleluya! Mungu wetu ni mwema mno. Mungu wetu anatupenda hasa. Mungu wetu ni mwema, anatupenda na ataendelea kutupenda. Biblia inasema kujaribiwa kwa imani yenu kunaleta baraka. Saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu. Inapojaribiwa imani yako, Mungu anataka uwe mkamilifu. Sasa utakuwaje mkamilifu bila kujaribiwa? Tena sio wakamilifu tu, na watimilifu. Haya maneno mawili yapo pale, kuwa wakamilifu na watimilifu ni mpaka umejaribiwa. Kwa hiyo mimi nazidi kukusisitiza katika somo sehemu ya 18, katika imani ni lazima ukubali kupitia majaribu kama sehemu ya kumjua Mungu zaidi ili uwe mkamilifu. Utakamilikaje na utatimilikaje bila kujaribiwa? Alafu anasema ili usipungukiwe na neno. Unapojaribiwa, Mungu anataka ahakikishe kwamba hupungukiwi na neno. Adamu na Eva walipungukiwa na neno, na matokeo yake leo tunakufa. Ayubu hakupungukiwa na neno, matokeo yake alibarikiwa. Yusufu hakupungukiwa na neno, matokeo yake leo akawa waziri mkuu. Yusufu hakupungukiwa na neno hata kama alikuwa katika jela. Petero alafu Barnabas akina Sila hawakupungukiwa na neno. Ndio maana leo tunawasoma. Paulo na Sila pale gerezani hawakupungukiwa na neno. Walionekana kuwa watimilifu katika neno, wakaonekana wamekamilika katika neno, hawakupungukiwa na kitu chochote. Wamekufa katika maisha mema. Wewe je? Mimi je? Sisi je? Tunapojaribiwa tunafanyaje? Tunakata tamaa kabisa? Tunamwacha Mungu kabisa? Ndio sababu Biblia inasema mtu sasa akiwa amepungukiwa na hiyo imani aombe kwa Mungu. Unahitaji, kama huwa unajaribiwa unapungukiwa, mwombe Mungu sana, kwa sababu utaanguka. Mwombe Mungu sana, utaanguka. Biblia inasema mstari wa 6, na uombe kwa imani pasipo mashaka, maana mwenye mashaka ni kama mawimbi ya bahari yanayochukuliwa na upepo huku na huku na kupeperushwa. Mtu kama yule anayejaribiwa anaanguka anguka, asifikiri atapokea kitu kwa Bwana. Mstari ule wa 7. Kama huwa unajaribiwa Halafu unamwacha Mungu. Ukikosa chakula unaacha ibada, huendi kwenye maombi. Halafu humo kanisani unatafuta mauadui na watu, umekwenda kutafuta uadui. Mimi wanashangaa eti watu wanakwenda kanisani halafu wanakwenda kupata maadui kanisani, anaanza kuwasema we, kugombana nao. Ulikwenda kutafuta maadui au ulikwenda kumtafuta Mungu wako? Watu tumefilisika kabisa kiimani. Unakwenda kanisani kupata maadui. Mungu atusaidie kabisa. Umeenda kanisani kumtafuta Mungu, sio kuwatafuta watu wakupende. No, umeenda kanisani, unakuja Efeso ili umpendeze Mungu peke yake. Utasikia maneno mengi, majaribu yatakuijia ili yakuthibitishe, yakukamilishe. Unayashindaje? Mtu mwenye mashaka, mwenye wasiwasi, asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Yakobo anamwita mtu mwenye nia mbili husitasita sana katika utendaji wake wa kazi. Mtu ambaye ni mnafiki anasitasita sana katika utendaji wake wa kazi, hajiamini. Leo anafanya hivi, kesho anafanya hivi, leo anasema huyu, kesho anasema huyu. Nataka nikwambie, Biblia inasema mstari wa 12, heri mtu yule astahilie majaribu, kwa sababu akisha kujaribiwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Heri mtu yule anayesimama wakati wa kujaribiwa kwake. Heri mtu yule anayesimama hata anapokuwa katika magonjwa. Heri mtu yule anayesimama na Mungu anapokuwa katika amejaribiwa na watu wamemtupia mapepo. Heri mtu yule anayesimama wakati hata amekosa chakula. Heri mtu yule anayesimama na Mungu wake hata kama akisikia watu wanamsengenya. Heri mtu yule anayesimama wakati anaposikia watu wanamcheka. Heri mtu yule anayesimama wakati watu wanamsema vibaya. Biblia inasema kwa sababu gani? Ataipokea taji ya uzima ambayo Bwana amewaandalia wale wampendao. Mstari ule wa 12. Msikilizaji wangu mwenye unayesikiliza kipindi cha Sauti ya Tumaini, umejaribiwa mara ngapi? Je, umesimama au unalialia ovyo tu? Unalialia tu. Kwa nini unalia? Msidanganyike, wala usikate tamaa, wala usifike mahali ukaona kama Mungu wa mbingu na nchi amekuacha. Mtakatifu wa Bwana Mungu na akutie nguvu, akuinue, akupiganie. Turudi, nimekuonyesha mafungu. Heri mtu yule anayesimama wakati wa kujaribiwa, kwa sababu akisha kujaribiwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidi wale wampendao. Hicho ndicho kilichofanyika kwa Ayubu. Hicho ndicho kilichofanyika kwa mtu wa Mungu Ayubu. Ayubu alipojaribiwa alisimama. Sura ya 42 Biblia inasema, basi Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu, mstari ule wa 12, zaidi ya mwanzo. Bwana mwenyewe akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo.
Naye alikuwa na kondoo 10,000, 14,000 na ngamia 6,000 na ng'ombe njozi 1,000 na punda 1,000. Tena alikuwa na watoto wa kiume 7 na watoto wa kike 3. Katika nchi hiyo hapakuwepo na wanawake waliokuwa wazuri kama watoto wa Ayubu. Ayubu akafa katika uzee sana, mwenye kujawa na baraka na siku nyingi. Mpendwa uliyenisikiliza leo, katika imani ni lazima ukubali kupitia majaribu kama sehemu ya kumjua Mungu zaidi na kupokea baraka zako. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Tutakutana tena katika somo lingine. Baba, asante kwa neno lako. Baba, asante kwa watu wote walionisikiliza siku ya leo. Mungu ukawabariki, Mungu ukawainue, Mungu ukawapiganie, Mungu ukawatendee mema. Wanapoingia katika majaribu wasianguke,